Bila kumung'unya maneno, bila kufuta jasho. Hii ni Toyota Fielder 2007. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako pendwa cha Gari Lako, ukiwa na mtangazaji wako Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Sasa Toyota Corolla ni gari ambayo imefanya vizuri sana kwenye lineup ya magari madogo kutoka kwenye kampuni kubwa sana ya kutengeneza magari nchini Japani ijulikanayo kama Toyota. Sasa Toyota Corolla ilianza kutengenezwa mwaka 1966. Ni gari ambayo imekuwa ni maarufu sana kufikia mwaka 1997 hadi 2007 ikawa ni gari ambayo ilivunja rekodi ya mauzo duniani, takriban magari milioni 35 yaliuzwa. Yaani kila sekunde 40 ilikuwa inauzwa Toyota Corolla moja. Sasa kuna usemi mzuri unasema, kama bidhaa imeshapendwa na watu au bidhaa imeshapendwa na watumiaji, kwa nini uibadilishe? Nadhani mfumo aliutumia Toyota kufika mwaka 2000 wakachukua chassis ya Toyota Corolla Axio na wakaibadilisha bodi tu, wakaiwekea bodi ya station wagon na wakaiita Toyota Corolla Fielder. Na unaposema station wagon namaanisha ni gari ambayo bodi lake ni refu kuliko kawaida kama tunavyoiona hapa. Hii ni Toyota Corolla Fielder, ni station wagon ikiwa na chassis ya Toyota Corolla Axio, ikiwa na engine ya Toyota Corolla Axio. Sasa Toyota Corolla Fielder generation ya kwanza ilianza mwaka 2000 mpaka mwaka 2006, lakini generation ya pili ilianzia 2006 hadi 2012 ambayo tuko nayo hii leo. Hii ni generation ya pili. Generation ya tatu ilianza 2012 mpaka leo hii. Sasa kuanzia mwaka 2012 Toyota Fielder ikawa gari ambayo Toyota wakawa serious zaidi, wakaipa features nyingi kama line departure assist kukusaidia usitoke kwenye line za barabarani. Sasa leo hii tuko na generation ya pili ambayo ilianza 2006 hadi 2012. Sasa Toyota Corolla Fielder ilikuja na madaraja au trim za aina tofauti tofauti. Kuna ambazo Fielder nyuma zimeandikwa X. Hii ni base model ya chini kabisa ikiwa na vitu vya kawaida kabisa. Unapanda juu unakutana na G package. Sasa G package ina add kwenye steering ile inakuwa kuna button pale za kwa ajili ya control sauti, kupokea simu and so on. Alafu G package pia inaongeza automatic climate control, kwamba ukiwasha AC hiyo ndio Toyota Corolla Fielder ina automatic climate control G package. Kwa hiyo ukiwasha AC sio lazima ubadilishe joto, inajibadilisha yenyewe kutokana na hali ya joto iliyopo muda huo. Lakini kuna teknolojia nzuri sana Toyota waliongeza kwenye generation hii, nayo inaitwa tachometer. Sasa tachometer yenyewe tunachokifanya ina count zile RPM za of engine crankshaft. Sasa tunaposema RPM na maanisha ni revolution per minute, ni mzunguko wa engine kwa dakika moja. Kwa hiyo tachometer itakusaidia kama una hii Corolla ya manual, itakusaidia wewe kuchagua spidi sahihi na gia sahihi kutokana na mazingira ambayo unakuwa unaendesha muda huo. Sasa ya juu kabisa ni Aero Tourer. Sasa Aero Tourer inakuwa imeunganika na G package, lakini inaongeza sport seats, inakuwa na sport fulani hivi, seat fulani za kisport. Lakini vile vile kuna ambazo nyuma zimeandikwa WXB. Sasa WXB maana yake tu inakuwa na wanaita Toyota Streamlined Front Grille. Inakuwa na front grille ambayo ina rangi nyeupe na nyeusi ambayo inaongeza aerodynamics na performance ya gari. Sasa Toyota Fielder ni gari ambayo nimekuwa maarufu hasa kwenye nchi za Afrika Mashariki. Ukienda Kenya hapo, Toyota Fielder ni gari maarufu na inapendwa sana nchini Kenya, ikifuatiwa na Toyota Probox. Sasa leo tuko na generation ya pili ya Toyota Fielder. Ninatamani leo tuielewe hii gari, tumeshaangalia historia yake. Tunatamani tuielewe hii gari ni uzuri wake na mabaya yake ya Toyota Fielder. Sasa ukiangalia general design ya Toyota Fielder utagundua hii gari ni refu. Tushasema hii gari ni station wagon. Ni gari kwa ajili ya familia, chassis yake ni ndefu. Kwa hiyo gari ni ndefu na ina ile wanaita estate style look. Ni gari fulani ambayo iko stylish. Ina mvuto kwa kweli. Kwa matumizi ya familia ni nzuri. Sasa natamani tuangalie side profile ya hii gari. Toyota Corolla Fielder generation ya pili, side profile yake ikoje? Sasa ngoja tushuke ili tuangalie side profile ya hii gari. Ah! Kama Komando Kipenzi. Niko vizuri. Kijana, niko vizuri kwa mazoezi director. Sema hapa kwamba hii gari ni station wagon. Hii gari ni ndefu sana. Na kitu kizuri kwenye hii gari ambacho Toyota wamekiweza, ina ground clearance nzuri sana. Ground clearance yake ni almost 7 inch. Kwa hiyo iko juu, hata kama unakaa Bonyokwa, Kimara, fresh kabisa. Kwa hiyo side profile yake ukiangalia design yake ni nzuri kwa pembeni na stylish look. Actually imekaa sana kifamilia, haina unyama mwingi sana wa kisport, lakini Sio mbaya sana, ni side profile nzuri kwa gari ya familia, ni side profile nzuri sana. Lakini vile vile gari inakuja na rimu ya size 15. Na kwa sababu hii ni basic model ya X level, inakuja na zile rimu tunaita rimu za actually sio alloys, ni rimu mapipa, alafu inakuwa ina cover la plastiki kwa sababu hii ni basic model, ni X model, alafu ni size 15. Lakini kuna kitu kizuri pia wamekifanya Toyota, hii gari inakuja na winkers. Ni economic car, lakini Toyota hawakuinyima. Baada ya kuweka hapa pembeni wakaweka winkers. Zinaongeza looks, lakini vile vile ni muhimu sana hizi hasa ukiwa usiku. Lakini vile inakuja na sunshade. Na hizi sunshade nasema kila siku ni muhimu sana na ni expensive. Sasa ukiangalia muonekano wa nyuma wa Toyota Corolla Fielder generation ya pili, well, lakini ukiangalia inakuja na rear spoiler, alafu ni kubwa sana. Hii inaongeza aerodynamics na inaongeza muonekano wa gari kuliko ambazo haina. Alafu inakuja pia na tire brake, kwamba ukifunga brake mtu anaona rear wing. Alafu kuna chrome finish hapa. Alafu kuna interesting thing hapa. Hii gari ukiweka reverse inakuja na kamera. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa sababu hii gari ni ndefu sana, ni station wagon, kwa hiyo kamera ni ya muhimu. Alafu Fielder. Lakini hapa ndio pale ambapo unaweza ukagundua hii gari ni ya trim gani. Kama hii umeona ni X, just a basic trim. Ya juu yake utakuta hapa imeandikwa G, ya juu yake kabisa utakuta hapa imeandikwa Aero Tourer. Kwa hiyo muonekano wa nyuma ni general, naweza nikasema it's kama ni good, better, best, naweza nikasema it's good. Sio better wala sio best, it's just good. Alafu taa zake pia ni nzuri, zimekaa kuna shape nzuri. Alafu hizi ni LED, sio za balbu. Actually ni HID. Ambao hawajui. Hii ni CC 1500 na ni X level, inakuja na HID. Ni taa ya HID ambayo ni taa standard kabisa na ya teknolojia nzuri sana. Kwa muonekano wa nyuma, well, ni wa kawaida, just a family car mzuri kabisa. Sasa haiwezi kuita station wagon kama hakuna space ya kutosha, hasa ya mizigo. Sasa hapa Toyota kudisappoint. Toyota Corolla Fielder inakuja na buti kubwa. Actually hii gari inaweza kupambana na Range Rover Sport kwenye buti space. Ina buti kubwa sana. Yaani buti ni kubwa sana. Na hasa zile za kuanzia 2012 za generation ya tatu zilikuja na buti ya almost zaidi ya lita 872. Kwa hiyo ni buti kubwa sana kwa gari ndogo kama hii. Humu ndani unaweka mabegi, unaweka diapers za watoto. Again, hii gari si ya kubeba viroba vya mchele, tuelewane. Wala sio ya kubeba viazi kilo 50, no. Just mabegi tu. Ukiwa na familia, unajua watoto, unakuta mtoto mdogo ana mabegi ya tatu ya nguo, kuna diaper, kuna nini. Kwa hiyo huku vinatosha. Ukiwa unaenda kufanya groceries sokoni kununua vitu inatosha. Ni buti kubwa sana. Alafu vile vile ukinyanyua hapa chini unakutana na space nyingine. Yaani buti ni kubwa, alafu hapa chini pia unakutana na space nyingine. Kwa hiyo maybe kwa sababu hii gari ni hatchback, it's a station wagon, kwa hiyo kuna vitu vingine unataka uvifiche huku. Lakini vile vile ukifungua hapa chini unakutana na space nyingine. Hii gari ina space jamani. Unakutana na space ya kuweka spare tire. Imekuja na donut. Kuna huwa na shauri ukiwa na gari kama hii, hii donut itoe, weka space spare tire ya spare ambayo ni kubwa, ili hata ukiwa na safari ukipata pancha ukiibadilisha unaweza kutembea speed ya highway speed kabisa, kwa sababu hii donut ukiweka huwezi kutembea zaidi ya 50. Kwa space ni kubwa kubwa, inatosha kabisa. Yaani tunaweza tukaingia kama mimi hapa nikiangalia kwa haraka haraka kama watatu hivi tunatosha. Lakini vile vile kwa sababu hii ni station wagon, unataka uweke vitu vyako ambavyo ni vya siri, kuna hii ya kuziba vitu vyako visionekane au mizigo yako isionekane. Kwa hiyo unavuta hapo unaweka hivi. Kwa hiyo na hii ni nzuri hasa kama unafanya groceries, umeenda sehemu kama Kariakoo, usiwape watu ushawishi wa kukuibia, kwa sababu ukiweka hii hajui mtu umebeba nini hapa chini. Kwa hiyo hata akipita hautamshawishi kukuibia au kukuvunjia kioo and so on. Kwa hiyo ni nzuri for privacy hii. Lakini kama uhitaji, unataka space kubwa, unaifungua hivi inakaa out of the way. Na vile vile unaweza ukaitoa hii. Unaweza ukaitoa yote. Umeona? Unaweza ukaitoa yote. Unaona ukitoa boot space ni kubwa sana ukiitoa hii. Lakini vile unaweza ukairudisha. Kwa hiyo yes, kwa space hapa Toyota wamejitahidi. It's excellent. Yaani it's excellent kwenye space hii gari. Taka unairudisha. Alafu it's so simple kuirudisha, kutoa na kurudisha. So simple. Kwa hiyo space kwenye Toyota Corolla Fielder inaweza ikawa kama ni Coaster. Actually ina buti kubwa kuliko ya Coaster.
Sasa natamani tuangalie mwonekano wa mbele wa Toyota Corolla Fielder generation ya pili. Tumeshaangalia kwenye historia, mara inakuja na streamlined front grille, mara WXB front grille. Sasa tukiangalia mwonekano wa mbele wa Toyota Corolla Fielder, cha kwanza utakachogundua hii gari Toyota kiukweli wamejitahidi. Kama ni good better best, this is better. This is better. Actually hii gari ina muonekano mzuri wa mbele kuliko Toyota Harrier. Yaani Toyota Harrier ina bei kubwa kuliko hii gari, lakini hii gari kwenye muonekano wa mbele Toyota wamejitahidi. Cha kwanza ukiangalia zile lines za mbele za hii gari, contour za hii gari, ukiangalia ile front grille yake wonderful. Chini hapo kuna fog light, alafu the way bumper ya mbele wameialign ina some contours and lines ambazo zinavutia. Haiko chini sana hii gari, lakini still ina ground clearance nzuri, lakini it's a very better look ya mbele kwenye hii Toyota Corolla Fielder generation ya pili. Lakini vile vile hii grill ya hapa mbele ukiangalia it's a plastic, sio steel, lakini ina some characters. Ukiangalia kuna hii kama mesh fulani, alafu kuna hii line, alafu kuna hii badge hapa mbele. It's a better job. Nataka sasa tufungue bonnet alafu tuangalie engine. Toyota Corolla Fielder inakuja na engine mbili tu, wala hakusumbui Toyota. Inakuja na engine moja pendwa ya Watanzania, hiyo inaitwa engine ya kila uchumi, ni 1NZ cc 1500 ikiwa inatoa horsepower 110. Sasa uzuri ni kwamba Toyota Corolla Fielder inakuja na CVT gearbox. Sasa tunaposema CVT gearbox, hii ni gearbox ambayo haina fixed number ya gears, haina actual gears. Ni kwamba kunakuwa kuna pulleys na belt zina shrink na kuexpand kukupa ile look ya kama unaendesha gari ya automatic ya kawaida. Kwa uzuri wa CVT ni kwamba cha kwanza inakuwa na ulaji mzuri wa mafuta, gari inachanganya vizuri. Ni gearbox ya kisasa sana. Kwa hiyo Toyota Corolla Fielder hapa ni 1NZ, hii engine unaikuta kwenye ST, lakini wameweka CVT gearbox. Kwenye ST unakuta na gear 4. Sasa kama unataka kununua, naweza kukushauri chukua CC 1800. Hii gari ni CC 1500 na kilo zake hii gari inakaribia kilo 1500. Kwa hiyo kuweka 1NZ huko CC 1500 kwa kweli it's a little bit underpowered, especially ukiwa umepakia watu. Kumbuka mtu anayenunua hii gari ni mtu anayetaka kusafiri na familia kutoka point A kwenda B, kutoka Coco Beach kwenda kula bata au kusafiria. Kwa hiyo ukiwa mwenyewe hii CC 1500, well it's good, lakini ukipakia watu it's a very underpowered car. Kwa hiyo kama unataka kununua hii gari chukua CC 1800 kwa sababu hata ulaji wa mafuta, kwa mfano hii ni 1NZ, unaweza uka average between 10 mpaka 13 hapo, ukiwa inategemea na condition ya gari na mazingira unayoendesha. Lakini ya CC 1800 kwa sababu ina power to head body ratio ni nzuri, unaweza uka average to between 13 hadi 15. Kwa hiyo mimi nakushauri chukua CC 1800. Hii engine ni bulletproof. Unaposema bulletproof maana yake kazi ya bulletproof ni kwamba risasi isiingie kukudhuru. Kwa hiyo engine ni ngumu sana, ni kama mithili ya bulletproof. Si umenielewa? Au bulletproof vest. Ni vest wanavaa watu kwa ajili ya kuzuia risasi isiingie. Kwa hiyo engine ni ngumu sana. Zero problem. Ukifanya service vizuri na oil recommended au Toyota wanashauri utumie 5W30. Kuna watu wanaweka 20W50. Next time tutajifunza kuhusu oil viscosity au uzito wa oil. Kwa nini utumie 5W30 kwenye IST au 1NZ engine na usitumie 20W50 kama watu wengi? Imekuwa ni ugonjwa wa taifa sasa. Next time tutajifunza hilo. Kwa hiyo ni engine nzuri na hii gearbox ni CVT. Kwa hiyo unapoenda kufanya service hakikisha unatumia gearbox oil ya CVT ya Toyota. Kwa hiyo zero problem, ni engine nzuri sana. Yaani hakuna jambo la kuongeza zaidi. Hii engine utaikuta kwenye ST, kwenye Rumion, yani Toyota wanabadilisha mabodi tu, which kwangu mimi sioni kama ni kitu kibaya, kwa sababu ukiangalia hii gari ni chassis ya Toyota Axio, lakini body hapa ni different car. Hata the feeling ya ndani pia iko tofauti. Sasa nataka tuangalie muonekano wa ndani wa hii gari. Imesifiwa sana, ina nafasi. Sasa hebu tujionee kweli ni hii gari ina nafasi kama wanavyoongea. Well, ngoja tuingie tuone bwana. Kwa nini tuandikie mate wakati wino upo? Well, ni kweli kama Toyota alivyoongea. Cha kwanza ukiingia kwenye Toyota Corolla Fielder generation ya pili, space ni kubwa. Mimi ni mnene lakini hizi siti ni siti kubwa. Actually naweza nikakuchallenge hizi siti nilivyokaa tu hapa, they are comfortable kuliko Subaru Forester SH5. Watu wa SH5 najua wanaweza wakataka kuniua.
Lakini siti ni nzuri, haziko comfortable sana, lakini it's comfortable, unaweza ukasafiri nazo. Hata thigh support kwenye mapaja sio kubwa sana, lakini space wise mimi ni mnene sana, ni size unit nzuri sana. Kwa hiyo hapa mimi nimetosha vizuri kabisa na driving position iko vizuri. Lakini pia ukiangalia design ya dashboard inanikumbusha pia SH5, sijui kwa nini. Lakini cluster design ya hapa mbele ni nzuri, haiko sana, iko digital, lakini ni nzuri. Unaona speed, unaona RPM, joto la engine, alafu pia inatoa average consumption ya mafuta ya gari yako. Ukiangalia hapa sasa hivi imetuandikia tuna average kilomita 12 kwa lita moja. Nilikwambia kutokana na mazingira hii gari unaweza ukapata 10 hadi 13 ya 1NZ. Lakini unaweza ukapata pia zaidi kama unaendesha ni mwendeshaji mzuri. Lakini vile vile ukiangalia hakuna kitu cha interesting kwenye design, lakini pia uscaling wake ni mzuri, mdogo kiasi fulani. Ukiangalia zile trim level za juu, usukani wake unakuja na button hapa kwa ajili ya kucontrol audio and control AC and so on. Lakini basic trim inakuja na steering nzuri, na hii kitu cha msingi pia hii gari inakuja na electric power steering, kwa hiyo sio hydraulic, ni steering fulani laini sana. Sasa hii gari inakuja na CVT, sio gearbox ya kawaida. Kwa hiyo hapa kuna R, reverse, kuna N, alafu kuna hapa ukiweka hapa ni D, ukiweka hapa kwenye S, hapo unaweza ukachange gear zako kuanzia gear namba 1 mpaka namba 7. Actually ni just simulation gears, au naweza nikasema ni gear fulani za kuigiza, kwa sababu hii ni CVT, haina actual gears kama automatic ya kawaida. Lakini vile vile ukiangalia front view, hii gari inafanana kabisa na Subaru Forester SH5. Sijui lau ni mimi tu. Yaani nikiangalia hapa hii design ya dashboard inafanana kabisa. Kwa hiyo ni just simple design, ni simple car. Hapo unaongeza AC. Inapoelekea kwenye nyekundu unaongeza AC huku hapo unaongeza joto, hapo unalipunguza joto. Kwa hiyo nimeweka hapa, nataka ubaridi wa hali ya juu kwa sababu joto nje ni kubwa. Hapo unaongeza fan namba 1 hadi namba 4. Kwa hiyo utaona kabisa ukiongeza hapa na fan umeona inaongezeka. Ukiweka namba 3, namba 2 inapungua. Nadhani namba 2 ni best setting, inakuwa pia gari ina ukimya. Lakini hapa unaamua AC ipige wapi. Kwa hiyo ukipandisha hapa kwa mfano inapiga juu na chini. Nimeanza kuisikia kabisa kwenye miguu AC inapiga. Ukiweka hapa umeona kuna hichi kinobu kina indicate kwamba umeselect kwamba ipige chini tu. Lakini setting nzuri ambayo wanashauri ni hii. Unahitaji kupigwa miguu na AC, lakini unaweza ukaitumia ukiwa kwenye safari, labda unataka na miguu ipate AC. Well, ni simple design, lakini vile vile ninapenda kuna hichi gari. Gari inakuja na proper handbrake. Sipendi foot brake kwa sababu hii gari kwa ajili ya watu madereva wale tunaelewa. Kwa hiyo inakuja na proper handbrake. Lakini vile vile ukiangalia hapa kuna kama kapocket fulani hapa. Ukikifungua actually hii unakutana na cup holder. Unaweza kusema well, hii gari inakuja na cup holder moja, lakini mwenye gari ameamua kuweka ikeda hapa apate perfume kwenye gari yake. Kwa hiyo ukifungua hapa pia unakutana na cup holders. Actually na cup holders mbili kwa ajili ya abiria na dereva. Alafu interesting fact, hii gari pia inakuja na armrest. Well, armrest yake ni ya mchongo fulani, lakini inafanya it does a job. Mimi unajua ni mrefu, kwa hiyo siti nimeisogeza nyuma, kwa hiyo mimi napata faida. Kwa sababu siti nimesogeza nyuma, I can put my hand here fresh kabisa. Lakini pia ukifungua hii armrest hapa chini kuna some storage hapa. Kuna some storage hapo, unaweza kuweka CD, unaweza ukaweka chochote hapa. Sasa sidhani kama utaweka CD kwa sababu hii gari haina CD. Unaweza kuweka tu vitu fulani hapa. Kama nimeona kuna kitana hapo. Kwa hiyo generally space hapa mbele ni nzuri. Acha kwenye material waliotumia, well ni plastic, just a basic car. Lakini kuna kitu cha msingi wamekifanya. Ukiangalia kwenye milango pembeni kuna some suede. Na nitegemea Toyota wangetumia hata hii material kwenye gari nzima. Suede moja nzuri sana. Lakini hapa plastic, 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 plastic. So plastic kwenye hii gari ni kubwa. Just a basic car from Toyota. Expect a lot of plastic. Lakini sio za quality mbaya, lakini hii quality hapa it's disappointing from Toyota. Dashboard inakuwa sticky kwa ajili ya jua. Kwa sasa hebu tuangalie space ya nyuma. Na space ya nyuma ndo very interesting thing kwenye hii gari. Hii gari nyuma ina space kubwa. Sasa hebu tuangalie space ya nyuma ya Toyota Corolla Fielder generation ya pili ikoje? Again, tukianzia tu hapa mlangoni unaweza ukaona kuna material ya suede. Actually material nimeyapenda sana. Nitegemea wangeyatumia hata huku, lakini wakaamua kuweka plastic, plastic. Sasa ukiangalia space ya nyuma ya Toyota Corolla Fielder, kitu cha kwanza utakachogundua hii gari ina space nzuri. Na nimeisogeza hii siti ya dereva mpaka mwisho.
Sasa sidhani kama kuna mtu mrefu wa kuendesha hivi. Actually nimeisogeza mpaka mwisho. This is not my actual driving position, na mimi ni mrefu, sawa eh? Lakini nimesogeza nyuma ili uelewe kwamba hii gari ina space. Nimesogeza nyuma, lakini yes, sina legroom sana, lakini still hii gari is capable. Ukiangalia hapa nimekaa very comfortable. Kwa hiyo tukisogeza hii mbele kidogo, legroom ni ya kutosha kabisa. Sasa ili uelewe vizuri, naweza nikakaa kwenye hii seat hapa. Utaelewa ninapomaanisha kwamba hii gari, do you see? Mimi ni mrefu kama futi 5.5, lakini legroom hapa ni ya kutosha, na hii seat pia imesogea nyuma kidogo. Inakuja na armrest hapa. Well, armrest ni ya kawaida, there is nothing more about it. Lakini hapa nyuma kwa kweli pako comfortable, unaweza ukakaa kwenye safari, na inakuja na headrest kama unazoziona, unaweza ukazinyanyua. Na katikati pia anakuja anapata headrest ko hapa lift, mtu wa lift safi kabisa. Na ukumbuke hii gari ni inavuta tairi za mbele, it's a front wheel drive, kwa hiyo haina transmission tunnel hapa. Hapa pote ni flat. Kwa hiyo hata mtu ambaye anakaa hapa katikati, kama mtu ameomba lift anakaa hapa katikati, well, ni awkward position, lakini well, unaweza ukabeba watu watatu hapa nyuma vizuri kabisa. Na hizi siti za hapa nyuma pia ziko comfortable, ni siti fulani zina nyama, ziko vizuri kiukweli. Kwa hiyo hapa Toyota wamejitahidi kwa kweli. Sasa hebu tuangalie drive ya hii gari, alafu tuone je, ni kweli ina performance nzuri na comfort. Kuendesha Toyota Corolla Fielder, kitu cha kwanza ni gari inavyo respond ukikanyaga mafuta. Hii gari ukikanyaga mafuta ina respond. Ni cc 1500, lakini actually ni 1NZ engine ambayo iko kwenye ST, lakini hii gari ina respond haraka kuliko 1NZ. Na siri kubwa iliyopo hapo ni kwa sababu ya hii gari inatumia CVT, na CVT gearbox inachanganya haraka. Kwa hiyo uchanganyaji wa hii gari ni mzuri, kitu cha kwanza. Alafu ni comfort. Suspension wamejitahidi Toyota kutengeneza suspension ambazo ni gari ambayo ni economic car, lakini ina suspension nzuri. Na kitu kingine kwenye upande wa comfort ni noise level au kelele zinazoingia ndani ya gari. Sasa wameweza kufanya hii gari iko kimya hata ukitembea kwa spidi kubwa. Sio kimya ya level za active noise cancellation za kwenye Crown, lakini kwa class ya hii gari ni iko kimya, na wameweza Toyota kwa ajili ya kutumia dual VVTi. Sasa VVTi kwenye gari kazi yake ni ku control intake valve. Sasa unajiuliza ukajiuliza intake valve ni nini? Intake valve hii ni valve ambayo inafungua na kufunga kuruhusu mchanganyiko wa hewa na mafuta kuingia kwenye engine. Kwa hiyo gari yenye VVTi, hii VVTi ndio inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ujazo au wingi wa mafuta na hewa kuingia kwenye engine kwa ajili ya combustion au mlipuko ili gari itembee inategemea na unavyokanyaga. Kwa hiyo VVTi ukikanyaga mafuta kidogo, hewa inaingia kidogo, ile intake valve inafungua kidogo, hewa inaingia kidogo na mafuta inaingia kidogo kwa ajili ya combustion. Ndio maana gari za VVTi zinakuwa na ulaji mzuri sana wa mafuta. Sasa ndio VVTi valves ziko za aina mbili. Kuna intake valve alafu kuna exhaust valve. Sasa exhaust valve yenyewe inafungua. Baada ya combustion kutokea, kuna hewa chafu inakuwa imetokea pale, inatakiwa itoke. Kwa hiyo exhaust valve inafungua ili kutoa hewa. So gari yenye dual VVTi maana yake inakuwa na VVTi system ambayo ina control kufunga na kufungua kwa intake valve kwa ajili ya kuingiza mafuta na hewa kwenye combustion chamber. Alafu inakuwa na VVTi system kwenye exhaust valve. Hii exhaust valve inafungua na kufunga on time. Combustion ikishatokea, hewa chafu imetokea, inafungua, inaruhusu hewa chafu itoke nje, alafu inafunga combustion itoke. Kwa hiyo inakuwa gari inapumua, inavuta hewa na kupumua vizuri. Kwa hiyo hii gari iko kimya ni kwa sababu inatumia dual VVTi. Kwa hiyo gari iko vizuri, na dual VVTi faida yake inafanya hii gari itumie ulaji mzuri sana mafuta. Hii gari ni kilomita 1400 lakini ina ulaji mzuri sana wa mafuta. 1NZ inaweza kukupa kilomita 10 mpaka 13. Currently inasema 9.7 kilomita per liter, ni kwa sababu tulikuwa tumeipaki hii gari muda mrefu na AC ilikuwa on. Kwa hiyo inasababisha ulaji mzuri sana wa mafuta. Dual VVTi inasababisha hii gari iwe kimya hata kama ukiwa kwenye highway speed za juu inakuwa iko kimya, usikii makelele. Kelele unayoisikia sasa hivi ni ya tire noise kidogo. Kwa hiyo excellent job Toyota kwenye hiyo gari, kwenye hiyo category. Alafu kitu kingine, hii gari ina drive nzuri. Kwenye handling wamejitahidi.
Actually hii gari inakuja na steering ambayo ni ya umeme, sio hydraulic. Kwa hiyo kwenye handling hii gari iko vizuri, huu usukani umetulia. Sikushauri ufanye hivyo, lakini unaweza ukaachia hivi na still gari ikaenda mbele vizuri kabisa bila shida wala kupoteza control. Kwa hiyo iko vizuri. Na upande wa reliability au udumuji wa hii gari, well, hapo sidhani kama na haja ya kuongea sana kwa sababu hii gari inakuja na 1NZ. Sasa 1NZ hivyo kwenye gari na nyingi sana za Toyota. Toyota ST, Toyota Passo, Toyota Vitz, Toyota Rumion, Toyota Alex, Toyota Runx. Toyota karibia zote economic zina hii engine. Kwa hiyo ni bulletproof. Ninaposema bulletproof namaanisha ni ngumu kama vest ya bulletproof, kwamba risasi haiwezi kuingia. Kupata tatizo kwenye engine, well, sijui umeifanya nini. Kwa hiyo ni gari nzuri sana. Sasa upande wa teknolojia pia hii gari inakuja na ABS kama standard, inakuja na traction control kama standard. Lakini vile vile ndio maana nilishauri ukitaka kununua hii gari kama una bajeti nzuri milioni 20, 18, 19, chukua kuanzia 2012 kwa sababu inakuja na tech kubwa zaidi kuliko ya hii. Lakini still this car is good. Kama unataka kununua gari, naweza nikakwambia usimungunye maneno wala usiombe ushauri kwa mtu ambaye hajakusaidia kutafuta hizo hela. Chukua shoka, vunja hicho kibubu. Na wala usiogope milango ya benki. Chukua sasa 1800, utakuja kunishukuru baadaye. Bonge moja ya gari, kwa sababu cc 1800 bonge moja la engine itakao kukupa wewe consumption nzuri ya mafuta huku ukiwa powerful. Kwa sababu ya cc 1800 inatoa horsepower 136, hii inatoa horsepower 110. Well, unaweza ukaona hiyo 26 horsepower, horsepower 26 zinazoongezeka ni ndogo, lakini ni nzuri sana. Kwa hiyo hii gari ni ya kununua, hasa wewe unaye uko na familia unataka gari nzuri, gari ya kununua hii. Asante sana, ulikuwa na mimi Dr. Mechanics na kipindi cha Gari Lako. Until next time, see you. Mwambie jirani yako usiogope milango ya benki, chukua shoka, vunja hicho kibubu, nunua gari, endesha gari nzuri unalolipenda, moyo ufurahi. Mwagilia moyo.